Kuzungumza agenda moja ambalo mchungaji aliniomba nifike tukazungumze na tufikie mwafaka. Bwana asifiwe. Jambo hili Wakristo hawalifahamu, halijaletwa kama agenda mbele ya kanisa hili. Ni mambo ambayo yako katika ofisi zetu, yako katika ofisi ya mtaa, ofisi ya mwinjilisti, yako katika ofisi ya mwinjilisti. Maana yake ni mwinjilisti na wale idara zake, wazee na halmashauri, wao wanalifahamu hilo jambo, wamelitunza katika muda huo wote, lakini ikiwa katika kuzungumzwa. Kwa hiyo mchungaji aliniomba kwamba nifike Meru tuzungumze, tumalize tofauti iliyoko kati ya timu ya Mwalimu Peter na kanisa letu hili. Nashukuru sana tumepata nafasi ya kuzungumza na kuchambua, lakini katika kuangalia na kuona kwamba ni nini na ni lipi, tumefikia mwafaka. Bwana asifiwe. Hebu kwa hili tumpe Yesu makofi na vigelegele. Jambo moja tuliloona ni kwamba neno ubatizo huu ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba enendeni ulimwenguni mote kawabatize kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu ya misingi ya kikatiba, taratibu za makanisa yetu imewekewa katika namna mbalimbali. Lakini katika uchunguzi wetu na kuzungumza na kuwekana sawa, kwa sababu nia ni njema, kaonekana kwamba Wakristo hawa walikuwa Wakristo wetu. Hayo matukio yaliwakuta wakiwa ndani katika kanisa hili na hawajaenda kanisa lolote lile. Walikutana nayo, walipomaliza huo ubatizo wakarudi hapa, hawakuishi huku. Leo baadaye hata itawezekana kutakuwa na Mkristo wa kumpokea kutoka dhehebu. Huyo madhehebu alikuja moja kwa moja, ni Mkristo kule, ana bahasha yake au ameshahudumia, ameshakuwa kiongozi. Kwa hiyo akiona maamuzi yake, anaona kwamba ni vizuri nije kanisa la KKKT. Anaonana na mwinjilisti, wanakaa, anaulizwa wewe ni wa wapi? Anajieleza, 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 atafundishwa, atapokelewa. Amekuja yeye mwenyewe rasmi. Lakini hawa wetu wa ndani hawajaenda kule halmashauri, nasi pia tukaona hili liwekwe katika ushauri na mafundisho. Bwana asifiwe. Najua hapa inachohitajika, kwa sababu watoto wako uliowazaa wa kwako huwezi ukawabadilisha kuwa mtoto wa baba mwingine haraka haraka, haitawezekana. Mtoto ni wa kwako, akiharibu ndani lazima utamchapa, utamwonya, utamkaribia. Hao walikuwa wa kwetu na hawajaenda, lakini wamefanya. Halmashauri na sisi tumeona kwa busara kwamba tuwape ushauri na maonyo na mafundisho. Na mafundisho haya yanahitajika sio kwa mtu mmoja au mtu mwingine, ni kwa Wakristo wote, kwa sababu wale ambao wana hisia ya namna hii pia waelewe mafundisho yetu na misimamo yetu, lakini sio dhambi. Inachotakiwa ni mafundisho. Bwana asifiwe. Basi niwaombe washarika wetu kwa niaba ya kanisa misimamo kwamba Wakristo tusimame katika utaratibu wa kanisa letu. Endapo Mkristo ameona namna fulani katika imani na maono yake, amshirikishe kiongozi wake, alafu utashauriwa, utaelekezwa, kwa sababu mambo ya Mungu ni mengi. Mungu anajionyesha kupitia mambo mbalimbali. Niwaombe sana, unapokuwa na jambo la kufanya, niwaonye kwa pamoja, mfanye mawasiliano na uongozi wenu wa mtaa, ili uulize, utashauriwa na utaelekezwa. Na niwaonye pia kwamba kwa wale ambao wanajihisi kwa namna nyingine tofauti, tunaomba tujirekebishe. Kanisa hili la Meru, ninyi mnajifahamu mwamko wenu, imani yenu mpaka hatua hii. Mambo haya yalishakuwepo kuwepo, baadaye najua mafundisho yaliendelea, kaanza kuishaisha, kafutika futika, tukaondoa ondoa, watu wakaelewa, lakini naomba tuendelee kujifunza. Baada ya maneno haya, tamke rasmi kwamba baada ya mashauri haya Na kuzungumza na kukaa na kuweka mambo haya katika maonyo na kuweka katika mafundisho kwamba mafundisho haya lazima usharika utaweka sawa, tutawekeana sawa, mambo hayo tuyafute. Lakini yaliyofanyika si dhambi, ni kosa ambalo ni la yaani halina maadili ndani yake, inashaurika. Bwana asifiwe. Basi kutoka leo familia ya Mwalimu Peter na wale ambao wamehusika katika hatua hizo, pamoja na hayo hatumlaumu mtu yeyote. Sisi tunasema ni huduma imetendeka, lakini utaratibu wetu wa kanisa letu ninyi mnaujua. Na baada ya kuzungumza na wao na mkuu wao mwalimu, yeye yuko tayari, anasema kanisa lake ni hili na hana kanisa lingine ila Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata na wajibu wote. Niwakumbushe wajibu wenu hapo katikati, baada ya misuguano, unajua kuna maneno, kuna mambo yakijianza kujitokeza, si unajua umwe mangusta kufiga wanachambua, tunachambua tako mwalimu osisi tako na mko osisi tako mwinjilisti osisi tako barisa kanisa osisi, watu wanatukanana tu, mambo ambayo hayana faida yoyote. Naomba wale waliotukanana kwa maneno, wale walioendelea kukashi, wale waliosema sema, ni nafasi yenu sasa wenyewe umwe hiwasulele kwa sababu huduma hii ni huduma ambayo Mungu anampa kila mtu. Yaani mimi na wewe wote nani ni watu walioingia hapa, nani maana yake ni nani? Watu wa Yesu Kristo. Hatuna mambo yetu hapa, ni mambo ya Mungu na Mungu anatusaidia. Na wao wako vizuri katika huduma zote, maelekezo yote ya kanisa wanatekeleza kila kitu kinachohusu kanisa hili. Basi niombe kutoka sasa kikundi kile pamoja na mwalimu mwenyekiti, kanisa linawatambua leo. Maneno yote yaliyosemwa naomba tuyafute kwa jina la Yesu. Naomba kanisa liendelee kujengwa kwa upya. Ushirikiano kwa mwalimu, ushirikiano kwa watu wote. Tunashukuru halmashauri kwa busara zao, mwinjilisti kwa busara yenu. Tunashukuru wote waliohusika katika hatua ile. Basi kwa nafasi hii, kwa heshima naomba nimlete Mwalimu Peter hapa atusalimie, na kama ana neno aseme. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nishuke kidogo hapa chini. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Haikuwa siku rahisi kwangu. Kwa wale wanaosubiri wanaweza kaona ni siku rahisi. Nilisuguana na mchungaji kwa sababu ya kuzuia mkutano wake, kwamba Mwalimu Peter ameanzisha mkutano mwingine hapa. Ilikuwa vurugu kweli. Kaambia mchungaji, uliniambia unahitaji watu kama hawa. Sasa unataka kuahirisha mkutano wako. Mimi watu nitawapata, lakini wewe hutawapata. Haitakuwa rahisi, utaingia gharama kubwa sana. Lakini wakati namuomba Mungu, Mungu akaniambia nitaiponya kanisa langu. Mchungaji alipoona kwamba mimi sina shida, akasema hebu tuyamalize tu, wewe lete vyombo vyako kwa namna unayoweza. Shida ilikuwa gharama, nasema gharama hiyo nani atalipa? Nikamwambia wewe tulia. Sasa mimi najua kanisa itaponywa. Na mimi sio nabii wa pesa, sio nabii wa uharibifu, kwamba kuna kitu nahitaji kwa watu. Mimi kuna vitu nahitaji kwa Mungu, sio kwa watu. Amen. Nikajitosa. Hivi vyombo karibu tuna wiki nadhani mpaka vimefika hapa. Leo unaleta hiki, unapumzika. Kesho hiki, unapumzika. Siku moja tunakumbuka ndio tulileta generator pamoja na speaker moja. Kwa hiyo vyombo vikafika, na jana kutwa nzima wala sikuwa na amani. Niliagiza timu wote wafunge tangu asubuhi, hamna kula mpaka jioni. Hapo hapo ndani kukawa na matukio mengine mabaya pia. Nikajua ni vita vinaendelea, wala hapakuwa na shida. Lakini nilichoogopa sana wakati tukiwa TAG, Mungu aliniambia mabaya yanakwenda KKKT wala hakuna namna ya kuzuia. Sikumwambia hata mtu yeyote. Lakini namshangaa sana Mungu. Unajua Mungu ni wa ajabu, hata wachungaji wanajua habari hii. Tangu msuguano ulipoanza nilimwambia Mungu mimi nitaacha hii kitu. Akaniambia ukiacha hutaona kitu. Siku moja Mungu akaniambia askofu atakurudisha kanisani. Nikasema hii sasa hivi nimekaa hapa na waangalia wachungaji watatu, nikasema sawa, si ndio askofu? Ndio. Mungu atusaidie sana. Kwa jambo hili ni jambo la Mungu. Na huduma sasa imefunguka dayosisi nzima ya Mbulu. Maana nilishaamua kuhamia dayosisi hapo chini na mlango ulikuwa wazi. Sio kanisa lingine, KKKT walishakuwa tayari kunipokea. Nahamia kule kwa sababu huko nimekataliwa nyumbani. Mungu sasa si ndio ajabu jamani. Sasa anasema nitaiponya kanisa langu. Naomba nisome maneno machache kwa sababu tutakuwa pamoja sasa. Huduma mnaipokea, Walutheri sasa nawaona ni ndugu zangu. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukiendelea kusoma hapo chini, wale watu walimwamini nabii, wakamwamini na Mungu. Walipofanya hivyo, adui zao wakageukiana, wakamalizana wenyewe kwa wenyewe. Amen. Na sisi itakuwa hivyo hivyo. Farao cha moto atakiona. Nyakati wa Pili 26 mstari wa 2 mstari wa mwisho. Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5, sorry. Nitasoma katika jina la Yesu. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Amen. Kuna kila sababu ya kumtafuta Bwana. Kuna vita sana katika nchi hii. Nilishawaambia watu wa Meru, Mungu anasema msingi wa nchi hii ni uchawi. Na imejulikana, na ndio jambo linaloleta shida, ndio inayoleta vita. Huduma ikiinuka kama haina mzizi wa neno la Mungu, inakufa pale pale. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunataka kuwa na mizizi ya Mungu katika huduma zetu. Ni mara nyingi tu nimeuliza hao wanatimu, nani amemaliza kitabu cha Mwanzo? Wengi hawajasoma kitabu cha Mwanzo, hawajamaliza. Kwa hiyo anakuwa mwanatimu wa nabii, hana neno la Mungu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu tumetamkiana maneno, tumesemana sana kwa mambo ambayo kweli sisi tusingepaswa kusema sana. Naomba sasa mwalimu na wale timu yako, naomba mje hapa mbele tuwape baraka, ili sasa ushirika wetu na undugu katika Kristo Yesu uendelee kuwa kudumu nayo. Naomba familia kwa Mwalimu Peter waje hapa. Naomba wachungaji tusimame hapa mbele tuwape baraka. Naomba mtu asikumbuke yaliyopita, tusahau yaliyopita, pia kumbusha hiyo hukumu itakuwa juu yako. Baada ya baraka hii, mchungaji ana wimbo wa kuimba kwa ajili ya huduma hii. Basi niwasomee neno la Mungu katika Injili ya Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19. Neno hili la agizo la Bwana wetu Yesu Kristo katika huduma yetu nasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa upendo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwatunza hawa wapendwa katika wakati wote wa mapito katika huduma yao. Lakini kwako hakujaharibika kitu. Bwana Yesu, tusamehe sote tuliyokukosea. Tumekoseana kwa maneno, kwa vitendo na hata kwa kutokutimiza wajibu wetu. Bwana Yesu, uturehemu. Leo kanisa hili linapata nafasi ya kukushukuru kwa sababu ya umoja huu ambao umeuanzisha Yesu Kristo. Wabariki familia hii, wapendwa hawa. Pia uibariki kanisa lako la Mer, mwinjilisti pamoja na halmashauri na washarika wote, uzao wote wa Mer, ardhi ya Mer, Bwana uikumbuke. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya hao watumishi wako, tunafuta maneno hayo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yote mabaya ambayo yanaharibu huduma, ambayo yametuchafua na kutuchakaza, tunaondoa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, naomba uwabariki. Baba, naomba uwalinde. Baba, naomba uwaepushie na majanga mbalimbali na vita. Wainue katika huduma katika jina la Yesu. Pokeeni baraka. Mchungaji, tuwageukie, tuwe baraka. Pokeeni baraka za Bwana ni nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake, awape amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Naomba halmashauri wafike hapa mbele, ninyi mwageukia. Halmashauri na mwinjilisti na Wakristo wote tutasimama.
Ngeanza mstari kwa vizuri.
Wakristo wote tusimame, alafu tutaimba wote kwa pamoja wimbo wa 325, mahali ni pazuri. Ndugu
Wakipatana vema na wakipendana. Naomba tutaimba ubeti wa tatu, tushikane mikono wote, kila mmoja amshike jirani yake, tuungane, tutengeneze boma. Ubeti wa tatu, upendano ujenga. Upendano